Hapa?
Ni warasu wanabuya.
Warasu wanabuya.
Si tukusaidia kupiga hii selfie.
Manze.
Ai, si wajui manze.
Cheki kiongozi.
Si tukusaidia kupiga hii selfie.
Nani si mtaje jina zenu manze. Mnataka kuniibiani?
Tunataka tu ku make easy for you.
Mbona unasema kuiba? Si ni watu wazuri, si hadi ni watu wanakuaga kwa nini?
Hiyo sauti siamini. Hadi kasi wewe hiyo sauti siamini.
Leta tukupigie kiboko.
Hiyo sauti siamini jo.
Wewe, no, ninaona, I can see you very well. I can see you. Amazing sana. You're very baka mtu kama huyu mnataka kunyang'anya.
Hatuko na chochote.
Baka mtu kama huyu mnataka kunyang'anya. Mtu ambaye anakujaga hapa na kazi kumzima ndio anilipe rent, mnaanza kum Amazing sana.
Una overthink. Una overthink.
Tokeni hapa. Tokeni hapa. Nawaambia, tokeni hapa. Nitawapiga mateke hapa na mtaumia.
Sisi ni watu wa area, unajua.
Unajua
Hata tuko tunamsaidia tu.
Kwani hao ni nani?
Na hakuna kitu mtafanya kwa sababu hata mnaka kichwa mzuri amazing. Na wewe umekaa tu hapa unaangalia. Oh, uangalie. Unaona tu. Oh, hauoni. Unasikia tu ukiibiwa na hakuna kitu umefanya.
Kwani hao walikuwa nani? Hadi kidogo nitoe shingo manze.
Nini ulikuwa unafanya?
Nilikuwa napiga picha manze.
Ulikuwa unapiga picha?
Nilikuwa nachukua picha manze.
Na uko na simu nzuri. Hii ni simu gani?
Amazing. You're really magical. Na wewe kijana.
Nini unafanya hapo wewe?
Nilikuwa najisaidia tu.
Okay, wewe ndio umeamua sasa. Wewe hakuna mtu mwingine huku anaweza fanya destruction, ni wewe. Unakuja tu unakula vitu zako huko, unakuja unamora sulfuric acid hapa.
Ni venye nimerudi na nimechoka huko
Ni vile nimerudi na nimechoka. Sisi hatuna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kuangalia wale wanaharibu ukuta. Hii ukuta gani umefanya hapa ikakuwa nyeusi, si ndio?
Wani sasa rasta ufa huko jo hapa.
Nani huyo?
Rasta huko jo hapa kila siku kwa sababu
Okay, mnakojoa na yeye.
Sasa mimi nikikojoa niko na shida. Na rasta ikojoa na shida.
Amazing.
Wewe kiateka picha zako.
You're very magical. Kuokota hiyo mambo yako.
Uliza na rasta, rasta. Si ndio rasta? Ona.
Nimesema toka hapo. Wala this. Sasa wala this. Wala this. Unasikia nikikatazana hapa maneno hapa.
Sasa rasta sio ndo ndio kukojoa hapa.
Will you keep quiet?
Rasta manze sio ndo nakuta kukojoa hapa kila asubuhi man.
Na ngoja twende niangalie hiyo nyumba.
Hakuna.
Twende niangalie hiyo nyumba.
Kama hii haja ndogo ndo inanifanya hivi. Je, ingekuwa na haja kubwa?
Yeah, Haja kubwa ungefanya nini? Haja kubwa ungefanya nini?
Wewe kiateka yetu yeye acha bwana.
Juzi nimepata kitu hapo moto umefunikwa na mawe. Nani ninashuku sana ni wewe. Twende niangalie hiyo nyumba. These are my houses. You are very much.
You know you can be prosecuted for that.
Wewe nimekwambia what are these? Wewe.
Sasa leo nimekuletea deal.
Umekuja na ile ukora yako, si ndio?
Si ukora.
Unajua nawaza mimi siku hizi naogopa sana. Nyinyi ile maneno mko nayo, you are very amazing guys. Very magical guys.
Manze mimi nakwambia hii deal ya leo hata wewe utafurahi.
Niambie.
Unaona ile nyumba yenye inakuwa pale kwa kona, ile one bed.
Ile yangu anasema.
Si ulisema iko vacant.
Hiyo iko vacant.
Yako ni 10K.
Hiyo rent inakuwa 10,000.
Inakuwa 10,000. Nimeongea naye vizuri nikamwambia 15,000 every month.
Amazing.
So mimi nilikuwa nataka 5,000 ikuenge yangu. Every month uko unanipatia 5,000.
Hiyo haiwezekani nani, Tado, you are very magical. Hiyo haiwezekani. Yaani hiyo unataka hata kwa mwezi ukule pesa mingi hata kuliko Mr. Duarte. You are very amazing. Hiyo no.
Sasa wewe si nyumba unalipishanga 10,000.
Na si ndio mimi sijakataa, lakini hiyo mambo hiyo unajaribu kuleta hiyo.
Huyu ni customer ako na pesa na kuridi.
Hiyo hapana. Hakuna problem, lakini huwezi kula nini? Huwezi kula 5,000.
Okay, basi fanya
Wewe ni ujue 300 yako utafanyia.
300 na iwezi man.
300 imekutosha shopping. Kwa hiyo leo unanunua nini ya?
Hiyo hata sikuletee yeye basi hiyo nyumba basi ukae nayo.
Enda kuje.
Utaongea si ndio?
Hakuna problem.
Lakini tutakosana.
Hatuwezi kosana.
Sawa sawa. Sasa hii dakika moja tu.
Haya.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala.
Hata ndo huyu caretaker anakuanga mzuri sana. Ni mtu ambaye amesaidia watu wengi by the way.
Kasongo mbona wewe songa libala.
Huyu caretaker amesaidia watu wengi sana.
Sasa. Sasa.
Hello.
Mambo.
Hey, poa poa.
Waje?
Niko poa.
Unaenda wapi?
Nilikuwa natembea tu.
Umekula?
Sijakula bado.
Niko na mkate.
Unadai kunipatia mkate?
Guza.
Wapi?
Ndio hii mkate.
Ili mkate ama ni ili chapo?
Hiyo.
Old man. What is that Charlie boy say our mumu don't too much? Charlie boy na your mumu na too.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Unaitwa Hassan?
Eh.
Kutoka wapi?
Ni mimi nimetoka Mandera. Eh.
Ukoje huko?
Ai, huko sijui kwa aje sionangi.
Hata hujasikia kwa simu, hujapigiwa.
Watu wananipigia story. Wananiambia ni kama tu London. Kwani unaileta wapi?
Wewe usijali.
Ah?
Nakupeleka.
Ah.
Niko na mkate yako, unajua niko na mkate yako.
Ah, hiyo mkate.
Soda.
Mkate na soda. Leo nakula mkate na soda.
Mzima.
Ah. Anasema
Sielewi.
Anasema hivi. Anataka mkate wangu, usimpatie.
God have mercy upon us.
Usimpatie mkate.
Na unaonaje venye anasema?
Anasikia kitu anasema.
Mimi mwenyewe sisikii. Unless uone kenye anafanya.
Si amesema Ndio hiyo ni mkate.
Hii imeenda.
Leo.
Na changamoto. Leo jua sijui kuna kaje leo.
Amazing.
Sasa Poa sana, uko aje?
Habari gani? Uko sawa sawa?
Niko salama.
Na umepotea. Unajua nilikuona juzi hata siku anasema unaweza maliza hizi siku zote.
Kwa nini?
You're very magical.
Kwa nini?
Unajua bana wewe kukuwa na mtu kama ule, kukuwa na mtu kama huyo anaitwa nani huyo bwana yako?
Tado.
Huyo kijana huyo.
Unajua tumejua naye for how long?
Wewe huwezi jua.
Mimi najua.
Wewe huwezi jua. It is very magical. Rasta.
Rich boys and cup of tea, oh, funny people.
Ai.
Lakini wewe shida yako inakuwa ni nini?
It is smoke igbo.
You're very magical, Rasta.
Think say they wise.
Very amazing. Hapo kuja usikie hii maneno naambia.
Ah, mnasemaje?
Na mwana unajua huyu?
Simjui.
Nilikuwa namwambia story ya bwana yake.
Wewe ni bwanangu.
Utatoa mademu.
Ati wa madem. Wa madem
Wewe ukoaji sana, si ndio?
Huyo ni bwanangu.
Ile kitu naona utafanya, tutafungua WhatsApp group ya kutibu kaswende.
Hebu niambie story ya bwanangu.
Unajua nani anakuaga nao?
Hapana.
Unajua ni namba ngapi?
Oh my God.
Of course mimi ni number one, I'm the wife. I'm the wife.
Bwana Bwana na hiyo kitu umeshika.
For more than 2 years. Bwanangu ni kifagio.
Eh?
Bwanangu ni kifagio.
Hata ndo ule.
Kasongo
Babe. Babe kuja. Sasa mbona hujanicall?
Ize.
Kwani hujanimiss?
Nimekumiss sana.
Kama nimekumiss. Huyu ni bwanangu. Hata nitakuwa bibi wa saba, I don't care. Sawa. This is my husband.
Hapo unataka nini bwana?
Yenyewe mimi nataka usaidizi wako.
Usaidizi ya nini?
Ai, historia ya mademu.
Yaani kweli unapenda wasichana sana.
Mademu wataniua.
Wacha nikuambie kitu moja. Tafuta pesa kwanza, wasichana wakuja baadaye. Wewe unatafuta wasichana wa nini? Kuso, wewe ni mtoto mdogo sana.
You think say they wise?
Kuso, wewe hata hujafika miaka ya kukufanya hizo tabia unafanya za wasichana.
You dey use your generation.
Kuso, angalia yani wewe saa hii hata pesa yako yote inaenda kwa wasichana.
Jesus.
Saa hii yani wewe na wamama, wewe na wasichana. It is very unfortunate, Kuso. Very unfortunate.
Photo.
Si ni wewe unafikiria na kichwa mbaya. Acha kufikiria na kichwa ile, fikiria na hii. Kama uko hivi na uko na miaka 20. Kuso, ukifikisha miaka 50, si suma itakuwa imeisha. Kwa Kimeru tunasemanga suma ndio na ngoe nayo, suma inaishia kwa kasi yake.
How many times they tell you?
Eh? Kuso, sasa anza kufanya kazi zako. Fanya kazi zako, Kuso.
God have mercy.
Fanya kazi zako.
You are a failure.
Kuso, mimi wacha nikwambie. Hata ndio mapita hapa sisi muangalie. Mikosi ya sisi, mimi ni sasa tu kitambo.
God have mercy upon us.
Kuzo.
Oh, pole.
Mimi nina advice about madem.
Mbona unaangalia? Pole, naangalia trouser amevaa, unajua nausanga nguo. Ndio nikuja nilete hizo nguo Kenya.
Amebeba.
Hapana wewe sikia, nilikuwa nakwambia. Madem si wazuri.
Kweli.
Achana nao.
Ah, ni aje master?
Huyo call master.
Oh. Mimi
Huyo call pastor. Huyo call rasta man.
How many times would they
Ah,
Mi chop up uno mi basa pa blood class.
Sijui kuna unaweza niambia direction ya kwenda Alfakar.
Mimi unaniona kama map.
Kuna club inaitwa Alfakar.
Mimi unaniona kama nduthi. Tafuta kazi.
Mkoro sana.
Awe kwenda wewe.
Habari yako?
Ah, poa sana.
Oho, nilikuwa naulizia njia ya kwenda Savo.
Unataka kwenda Oh, Savo.
Savo.
Savo utaenda hivi, ukifika ile kona, utapiga hiyo kona utapata kiwanja fulani hapo watu hiyo wanacheza. Utaona tu nyumba kubwa hapo imeandikwa Savo.
Yes.
Asante.
Na naona unaenda mechi.
Asante, asante.
Savo naye si inajulikana na hii maneno.
Asante, asante.
Ah, sawa, hakuna shida. Ukipotea unaweza kuja nikuambie tena.
Asante.
Yeah.
Okay.
Salam alaikum.
Alaikum assalam.
Lakini sasa nikuulizaje? Itakuwaje mimi nakuuliza direction utaki kuniambia na unaambia ODM direction direct?
Ngoja kidogo.
Let this boy suffer for 600
Wewe toka hapa bana. Wewe unakuja kuuliza direction kwa nani? Unataka kunikupatia direction ya kwenda Alfakir? Toka hapa bana.
Hii imeenda.
Nini kwani unadhani?
Ah.
Nani ndio leader wa majenzi?
Ah, bro, si tuambie. Unajua mimi nilikuwa nataka kuambia kitu bana. Yaani nilikuwa nataka kuambia.
Mimi ndio nimekuwa nikilead majenzi. Ah. Walai? Eh? Na naona kuna direct contract na Mackenzie.
Wale wa pale
Mackenzie ni best yangu mbaya sana.
God have mercy upon us.
Aje wewe Mackenzie na Shakahola imeletwa.
Bana, kwani unajua tumehamisha Shakahola sasa tumekuleta Mukuru kwa Njenga.
Aje.
Ninajua hapa hivi Nairobi.
Ah.
Oh my God.
Kuna city ngapi?
City.
Kwani nyinyi mnajua city gani?
City ni moja tu, city ni Nairobi.
Ah. Kuna city mingi hapa Nairobi zenye bado mjajua.
Sisi tunajua tu ni Nairobi. Ama wanataka kutuambia city gani?
Wewe ushaenda City Kabana?
City Kabana.
City Opa.
City Opa. City. Kuna watu kwa city mingi na sijajua.
Ngoja hata nitandike Coulson kidogo. Hii story naye nimesema mtu mwenye na habari yako. Hii story nimesema mtu ambaye nitapata ndiye nitapigia.
Will you keep quiet?
Sasa nikuambie kitu moja ndugu yangu. Unaitwa nani?
Mimi.
Eh?
Unaitwa nani?
Ni sawa, sitaki kujua.
What are you trying to say?
Hebu nikuulize. Wewe si serikali unaona hata inakuonea.
This man.
Ah, serikali tena inanionea mimi.
Unaona njogoo imetaga mayai.
I never expected it.
Ah, hiyo na Sijaona hiyo.
Unjoi?
It is very shameful.
Eh?
Sisi hatuna uwezo.
By the way, uliwatch game ya jana?
Ah, mimi sijawatch game ya jana.
Hiyo game ya jana ilikuwa moto.
Ah, unajua mimi sionangi, sijui unasema nini. Story nako unaona, mimi nashindwa kama unanizingizia juu mimi sionangi, mimi kipofu.
Yanatoka mapepo, Yanafunguka milango.
Mimi nani? Mimi nani?
Kila napoingia miujiza yanaonekana.
What be this? What be this?
Habari zenyu.
Ndio huyu pastor, mzuri sana mtumishi.
Mimi wananiita Pastor Tadosi.
I want problems.
Nimefanya miujiza mingi mingi, magonjwa yanapona, watu wanatembea, miujiza nazifanya peupe hadharani.
My kinsman is an armed robber.
Naponya ugonjwa za zinaa, naponya kansa,
Here is God. Oh.
watu wasio na uwezo wa Jaba yangu iko wapi?
Mimi sikulangi jaba, sasa ni wewe unakula jaba.
It was at this moment that he knew.
Jaba yako ndio umeficha hapa mzee.
Sasa tunakulanga jaba unataka kunipeleka kotini?
Ah, siwezi kupeleka kotini lakini jua mbali unaekanga jaba zako. Sawa.
Ushajua kwa nini kufocus inakuanga ngumu?
Mbona sasa?
Think say they wise.
Kwa nini?
Kufocus ilitoka kwa cast.
Ah, Cast. Ile cast yako Laana.
Ile kulaaniwa.
Ah.
That's why unapatanga mtu ni ngumu afocus.
Ah. Eh, na hiyo na ni kweli.
Wacha nikwambie.
Ah.
Wewe nadhani kwa nini mtoto akizaliwa ni lazima alie?
Hey, y'all, come look at this.
Kwa nini sasa mtoto analia?
Mtoto akizaliwa akikosa kulia hawezi karibishwa kwa familia.
Ah.
Hii imeenda.
Ndio. Kwa sababu akikosa kulia hata kwa one of those family, unaelewa? Hata kwa ile familia
Lazima mtoto alie ndio akuwe family.
Ukikosa kulia lazima uchape kofi. Lia, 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 alafu anaanza kulia. Sana kwa amekaribishwa kwa familia ya familia yao.
Yao sasa. Familia kulia lia lia. Ah, kweli bro.
Unajua nini?
Mimi natoka kwa familia tajiri.
70 years old man.
Kaua
Bwana, wacha hapa na unaidanganya.
Kwa familia yetu Bado kuna kitu inaitwa mila.
Unanuya.
Hey, look at this chile.
Ah, chile as nyash. Hey, mazee. I miss city life bana. Najua ni venye tu ni dek tumekuja home.
Yeah, you know, there is a kienyeji I had yesterday. Wow. You see when you chomoa.
It comes out with unga.
What? I tell you man.
Nakwambia vienyeji za ear.
Zinaweza sana.
There's another one mazee called. A kienyeji, good looking, nyash. Like the city girls.
What?
Mazee alikuja mazee akakuja na baiskeli anaipiga stand hapo alafu anakuja amevaa kinyasa.
Mpaka anaichapa na hii design.
Anaichapa na hii design. Me I miss city life bana. Vienyeji huku.
Man,
Like last week we were in Vasha. We happened.
But I don't know how I missed that, but I think the next one we will organize.
By the way, mnakumbuka ule dem ex wako ule mwenye alikuwa anaishi pale vyoo kando ya ule boma ya nini?
Like that.
Imagine Aliza, ule dem mwenye ulikuwa na crush yanga.
Think say they wise.
Now, No.
You used to have a crush here?
As I was saying, you see the forex. Nowadays is not the forex that used to be. Was it crashed with my money?
Yeah, because the analytics, indicators
The analytics are not good. Yeah.
Sijui kama mnakumbuka venye tulikuwa tunasoma kitambo, tulikuwa tunacheza bano, manze nilikuwa nawapiga bano, manze magwash gwash manze. Hiyo kando ile shule tulikuwa tunasoma kitambo. Sijui kama mnakumbuka manze. Life was good man.
There's a chile here. I left her.
Mali safi safi kutoka bahari ya Jamani ya Kongo. Madam, poa, pole sana.
Sasa
Niko poa kabisa. Nauza hapo majacket.
Hebu nishikie hapa nione.
Oh, sasa Hii hata si pesa mingi.
Sasa ni ngapi? Ngapi?
Hii nauza 1500, lakini ukinipatia 200 jua ni mrembo, Siwezi kataa.
1500.
Oh my God.
Iko aje?
Nimekutoa vizuri.
Hii nimeipenda.
Unaona hii ukiwa nayo, hauhitaji hata kutafuta boyfriend na hii baridi. Hii inakupatia joto nzuri sana.
Alafu sasa nikuulize, unaonaje ukikubali story yangu?
Story yako? Haina shida, wewe ukitaka jacket zote ndio uchukue, mimi sina shida.
Wacha na story na jacket. Shika hizi jacket. Anazo. Nakwambia, mimi naweza change life yako.
Unataka kugeuza maisha yangu?
Completely. Na sasa nikuulize, hii kazi umefanya for how long?
Oh, hii kazi. Hii kazi nilifanya for let's say like sasa ni miaka yangu ya 14.
14.
Unajua babu yangu ndo alikuwa anajenga kama jacket zile za ngozi ya ng'ombe, akaniachia hiyo kazi. Mimi nika develop kwanza kuzijenga. Sasa hizi nimeanza kuimport kutoka Congo, Dubai, Japan.
So in short umeinherit hii kazi.
Hii kazi nimeinherit.
Okay. Lakini sasa nikuulize, unaweza taka kama pesa ngapi hivi ndio tufanye a very good deal na wewe?
Na wewe. No problem. Me, any money that Oh, vacant.
Naona kuna vacant.
Oh.
Nataka uingie hapa hivi ndani, uulizie hiyo vacant, uchukue picha, hata kama ni tatu kuja unionyeshe, uulize bei, utanipata hapa.
Haina shida.
Hata nikusaidie hizi usichoke.
For now, I'm yours.
Sawa sawa.
Just use me the way you want.
All right. Sasa kimbia unipate hapa.
Haina shida, wacha nikuje tu sahi sahi.
Sawa.
Umesema nipige picha mzuri
Na uulize bei Alafu kuja uniambie.
na niulize bei. Sawa sawa.
Nakungoja.
Haina shida.
Sawa.
Okay.
Mpate njote bro.
Bro.
Fanya aje?
Kama kunyima fanya mtu anasikia vibaya. Asikie vibaya huko kwenu.
Sasa nikienda kwetu saka ina time mbaya bro.
Kile kile kwanza nikwambie.
Niambie.
Kwa nini majani inapandwa Kericho peke yake?
Kwa nini?
Mbona majani sipandwi huku hata huku penye tuko kama huku Gewasho?
Si niambie kwa nini nichanue bro, nikae rada.
Kwa sababu unaona huko Kericho kuna choo mingi. So inasemekana watu wa huko wanapenda sana kwenda choo.
Ndio maana yake inaitwa Kericho.
Oh my God.
Juu huko Kericho hata kuingia choo ni bure. Yuko shajua.
Ni bure juu unapeleka, wewe sasa unapeleka stock.
Basi huko Kericho hakuna kulipa choo.
Hakuna kulipa choo.
Na hata chai ni bure. Kwani unaweza lipa your waist?
Huwezi.
My Omonje, you are my better half.
How many times would they tell you?
You know why? Because when I'm full, they will call me foolish. With you, I better die. Because without you, I'm no more.
Photo.
Hii unanimalizanga kusema kweli. Kwa sababu Nikiwa na wewe hadi nakosa content ya kukuongelelea.
God have mercy upon us.
Nikuulizaje? Unaweza nipenda kweli nisipokuwa?
Unajua nakupenda.
Unanipenda? I want to surprise you. Funga macho nikusurprise.
Okay.
Umefunga?
Hungry, sick.
Guess what? Usifungue.
Okay.
You. Hey babe. Babe.
Sasa. Oh.
Kwani tena ulikuwa umesahau?
Nimeisahau. Aki, thank you.
Ni imagine leo kuna baridi.
Asante.
Unaona vile weather imechafuka.
Leo kutakuwa na baridi.
Ulikuwa unataka kwenda kusikia joto wapi uko sasa kwenda na jacket?
Ah, hapana, acha hizo, usifikirie hivyo. Asante.
Uko sawa lakini aki nitakumiss.
I'll miss you too.
Shughuli chetu kwenda job leo at least mazi.
Wacha niende.
Nenda.
Wacha tu niende.
Sawa.
Unajua kuna ile deal tunafaa kufanya.
Haina shida.
Lazima niende hiyo job.
Haina shida. Wewe babe ukimaliza job, make sure umeni text.
I'll text you.
Alafu ndo at least hata kama nikutokelezea nitokelezea nikupika.
Utanipick?
I will pick you, no problem.
Oh God. Thanks.
Wow.
Have a good day.
Love you. That's my babe.
This man.
That's my babe.
Sasa. Sasa. Mambo ukoaje?
Hey, poa poa.
Unajipiga selfie?
Ni nani? Ni nani?
Mimi naitwa Lucy.
Hello, madam. Umeangusha?
Nani amekwambia unisaidie kuokota?
Eh?
Nani amekwambia unisaidie kuokota?
Asi
Sikuwa nataka usaidizi yako.
Asi nilikuwa nakusaidia tu.
Oh.
Sasa mbona madamu kusaidia si mbaya?
Sikuwa nataka kuokotewa mimi.
Okay, naweza rokota.
Nilikuwa na
Sina kusaidia Unajua kusaidia ni kitu mzuri sana.
Nini shida yako? Umetumwa?
Asijatumwa. Oh, lakini sasa unaona
Sikuwa nataka kusaidiwa mimi.
Unajua ni penye mtaka cha mvunguni sharti ainame. Sasa unajua mimi nimekuona ukitoka huku unaenda hivi na nikaona yenyewe mimi unataka usaidizi wangu nikamwona niiname tu.
Nilikuwa na mikono ya kuinama na niokote.
Okay, basi unaweza jirokotea.
Nini sasa hii?
Ni jokes madam. Hey, je, wewe jokes.
Mimi sitaki jokes, nipe.
Na by the way uko na cover simu poa. Cheki.
Wow. Uko na gari smart. Unaweza nipea lift?
Habari yako?
Ah, nzuri sana bro.
Mimi wananiita mwana liquid Irie protector. Na nauza screen protector ambayo ukituweka kwa simu hata simu itoke juu ya ghorofa ianguke chini haiwezi kapasuka. Hii liquid protector hata ukiuff pale kwa maji ukipiga mbizi kwa swimming pool haiwezi ingia maji. So nataka nikuwekee na ni bei nafuu sana.
Kuna kitu kingine unauza kweli? Protection kama CD nini, unauza vitu kama hizo?
Nimesema nauza screen protector.
Ni hizo tu ndio unaona uuze. Mimi kitu tunaweza nunua kwa sasa ni salamu.
Eh?
Kwa sasa tunaweza nunua ni salamu.
Siwezi kuwekea protector?
Protection maybe salamu ndio naweza uza. Kama uuze salamu, hatuwezi ongea, useless.
Bwana tembea, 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 Bwana tembea. Zakayo ameshuka, tembea Bwana tembea, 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 tembea Bwana tembea. Zakayo ameshuka. Habari zenyu? Na mimi wananiita Pasta Mdhibindizi.
Pia anaweza tusaidia. Tunapokuwa tuko na shida by the way. Mwambie.
Mko na shida?
Pasta, unaweza kaa kidogo.
Unaweza kaa.
No problem, no problem. Mkikaribisha mtu wa Bwana mmefanya jambo nzuri.
But you have pride.
Na wacha niwaambie, ni mimi nilifanya mpaka Zakayo akashuka kutoka kwenye mti.
Who are you?
Uongo.
Wewe ndio ulifanya Zakayo akashukisha cabinet.
Si ni mimi. Ni mimi nilienda kwa mlima nikahubiri, nikahubiri.
Pastor. Hey, pastor na utachoma betu basi. Mimi nakwambia wache kitu kaa hiyo man.
Kwani siku hizi watu wa soda wameamua kuweka soda chumvi ama? Hii soda ionji kama ile yenye kunywa.
Sasa ile soda ina jina sasa.
Hii soda hii si liquid.
Oh. Ufuniko.
Iko na mata.
Hii iko na mata.
Hii sijiamini kabisa. Wewe kwa maisha yako hata usiwe jali.
Mimi siwezi jali.
Na ukiona changamoto zimekuwa mingi, jua uko karibu kufanikiwa.
La?
Get out of here, man. Ukiona changamoto zako zimekuwa mingi.
Aje sasa bro. Hapo umenichanganya kabisa.
Nini unasema nimekuchanganya nao?
Hapa story ati wewe ukiwa.
No.
Lazima mtu afike mbinguni. Hiyo na achana hiyo siku
Shukana zako. Mimi nasema uko karibu kufanikiwa. Yaani kukuwa na madeo,
Makazi.
Unakuwa mtu tajiri hivi.
Nimekwambia uachane na mimi. Hello. Sasa. Yuko. Wacha nitakupigia hata anaenda. Akienda hivyo nakuchapia. I miss you too. Umenimiss? Hey, hata mimi nimekumiss sana. Huyu ni boring. Kila time tu ni kuenda.
What are you trying to say?
At least heri hivyo niko na wewe.
Pull up, pull up.
Ni best yangu tu.
Tumeona venye 100 meters from tarmac.
Okay.
Mimi nafikiria hata unakuja na gari. Sasa hizo shamba ndio hii. Ni 50 by 100. Unaona mpaka nimekuwekea mahali utaanza kunini. Hapa ndio utakuwa unakujia network.
Hapa nani?
Choo ndio ile nimekuwekea huko. Ile si ni avocado.
Avocado nani
Avocado ni zenye unatumanga huko majuu zenye ziko na soko. Alafu pale ni ile ni mti kwa katikati. Maisha ikikuwa ngumu unapanda na kamba hapo.
Siwezi
Sasa 300,000 itakuwa pesa poa sana.
Sasa
Actually na accept cash, na accept cash.
Ndio.
300,000.
God have mercy
This shamba is yours. Title deed tuna process within 1 week.
Ndio hapa 300,000 nini iPhone 15.
5 years of madness.
Najua sasa nimesema isibebe cash wata.
What be this? What be?
Sasa nimenunua simu niko na change na exchange na shamba.
Kijana uko na kichwa mzuri?
Si ni shamba sasa.
Shamba unabeba shamba kwa simu unaita shamba.
Nikuulizaje bebo?
Niulize.
Watoto kama wewe wenye sauti nzuri kama Azuri wana exist kweli? Mimi nashukuru hata material ya kukuumba huko mbinguni iliisha. Hamna material ya kukuumba tena. Kwanza ukiwa kwenye kitanda, yani ukiwa kitanda na kuona kama nyoka nyoka fulani. Ushaona ile nyoka yenye na shine shine ile? Mimi kwako wacha ni kwetu Kalonzo. Ni kwetu napita katikati. Napita tu katikati. Aki, mimi ndo nashukuru nilibarikiwa kushinda wanaume wote duniani. Inafaa nisimame nikuwe president. Nikiwa na first lady kama wewe babe, si ndio?
Na siwache.
Hapana. Kwani babe pia uko kiu?
Nasikia kiu.
So acha nikukunywe na wewe nikunywe. Kwani sisi ni wawili tu. Okay, endo kunywe maji basi. Alafu kuje pia mimi nikunywe maji. Sawa?
Okay.
Haki ya nani? Mimi.
Yay! Sasa
Poa sana.
How have you been?
I'm good. Uko peke yako?
Niko peke yangu.
Uko sure huku?
Hakuna mtu, mbona una tense?
Unajua mimi nataka nikuje huku na kuwa free at least na wasiwasi.
Hakuna mtu, it's just me and you for today.
Like serious? So see, let me undress. Let me undress.
Hey, uko na haraka, relax. Relax, have a seat.
Umesema niko na haraka?
Have a seat.
Unajua Unajua mbele kuna joto so
Twende ukae. Enda ukae.
Oh, let me sit down.
Eh, kaa chini. Tulia.
Lakini uko sawa?
I'm fine.
Sasa si mimi unajua mimi yenyewe kusema tu kweli nimekumiss.
Hadi mimi nimekumiss. That's why I called you.
Sasa si juu tumemisiana, si nilikuwa at least tupumzike. Unajua tumemisiana lazima upumzike.
Sasa you're my guest. I should first treat you with something to eat. Then after that, then things can take over. So wacha niende kwa duka.
Eh?
Then
Uko sure utaki unitibu kwanza alafu ndo uende kwa duka?
Uko na haraka. Haya babe, unaenda wapi? You look nice in my husband's clothes.
Ati bei. Unaita nani baby?
Mshaijua bro, mimi ndo wa the goat.
Ai. We, mbuzi
bro.
Mimi ndo mbuzi hii mtaa yote.
Yesu. Tema tu mstari.
Huyu anakaa kuzitema.
Kwanza sikizeni yangu niliandika. Mistari kuhifadhi, zinakaa mzikidhi, niite grubu fadhi, I'm the one and the goat.
Kali. We ndo the goat.
Mimi si mtu hivi hivi.
Na by that, umesikia story ya mandege kugoma?
Mandege kugoma? Hiyo nimesikia.
Hiyo kitu inastua bana.
Kwani nyinyi mjui ni nani alisababisha hiyo mgomo ya mandege?
Umesikia hiyo story?
Tujui.
Ai.
Ni mimi nilisababisha hiyo migomo hivi majini.
Ai.
Bro. Aje umesababisha aje hiyo?
Unaona mimi niko na maboezi wangu wangapi?
Tano.
Niko na maboezi wangu 50.
Ah, we acha.
Kwani tunaongea na nani hapa?
Unasikiza? Wenye nimewapanga huko juu. Ndege yote ambayo ilikuwa inajaribu kupita hivi, tunamwaga maji, tunahakikisha matiles hazipiti.
Ndio maana nilikuta Njoro akiwa na mamitungi huko kwa mto.
Njoro pia ni mimi ndo nimemwajiri. Inakaa nyinyi mko more spiritual.
Spiritual.
Umejipa nini?
Continue. Hello. Ati mapilot wamerudi kazi? Hey! Ndo huyo mimi, wacha nikuje.
Wewe tulia, kwani unaenda wapi bro? Yeye anafanya kazi ya pilot bro.
Sisi ni mapirate bana. Sisi mapilot.
Sasa demu yangu tena naye anakupatia nini msee?
Ananiambia atakunipatia venye anakupatianga.
Kwani nini hiyo ananipatianga yenye anataka kukupatia?
Na wewe ni nini anakupatianga yenye anaweza nipatie kukasirishe?
Ah, usikue hivyo bro. So umeanza gani?
Hiyo ni kujaribu kukuambia mind your own business. Unanishukishia jaba mzee. Umepata hapa kama jaba inashika mzee. Ina taste nyama ya kuku. Wewe umeshaanza kutushukishia jaba mzee.
So ukaona ulete mambo ya demu yangu
hapa. Wacha kuniuliza uliza mzee, mind your own business.
Wewe hadi wewe sasa. Cheki usaidi bongesha fiti.
Ah, wewe ingia.
Nakwambia hapa hiyo deal imeingiana.
Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run.
Unadhani tuliua wangapi?
You don't know nothing, but I'm gonna tell you.
We kill so many.
Oh my God.
Kwanza tulikuwa tunawachinja. Unajua nilikuwa nawachinja. Wacha na mimi. Unadhani hata ule mwenye alikuwa kwa jirani ni nani alimchinja? Ule mwenye alikuwa anatoka kwa 7th floor. Si mimi ndo nilim Kasongo. Ndakupigia.
Wasema ulimchinja.
Mimi hata nilikuwa naongelea stories za hii December penye tunaenda kuchinja zile kuku zenye nimekuwa nikilisha kwa hiyo nyumba.
Seventh floor kulikuwa na makosa juzi, tumekuwa na kesi.
Continue.
Kesi kulikuwa na apartment mtu alichinjwa seventh floor. The same seventh floor. Unasema sahi.
I swear sio mimi kusema ukweli.
Najua sio wewe, but anything you say shall be used against you in the court of law. Okay? You have the right to remain silent and you have the right for an attorney. If you cannot afford an attorney, the state will afford one.
You can just talk to me.
Ah, ni sawa, tutaongea. Umesema seventh floor, ulimchinja seventh floor.
Ni kuku nilichinja.
Ni sawa, tutaenda kwa hiyo kuku. Seventh floor.
Ni kweli.
Sasa maneno iko hapa.
Nifungulie nione basi.
Sasa wewe tu hata ndio ule nani wacha akuje yeye ndio akona funguo. Yes.
Nyumba nyumba iko.
Unajua sasa maji in fact huku hivi maji ni ya mita. Inalipwa tarehe 1, tarehe 31st.
No problem.
Mnakujaga mnaachiwa risiti ya maji.
Zinakuja na lori, nilikuwa nataka unifungulie nyumba nione venye.
Hakuna problem, wacha lori ikuje ni geti tu tutafungua. No problem.
Lakini si nikiguza hapa naona kuna kufuli.
Wewe tulia, kuwa mpole. Kwa alafu unakumbuka stima ni token.
Na hiyo ina shida kabisa.
Stima ni token.
Wewe uliniambia kwa simu.
Yes. Sasa
na uifungulie nione.
Huko haina problem. Hiyo ina problem. In fact it is very magical. Tutakuwa Ni sawa, hakuna.
hapa naona kufuli ya mtu. Na huyu nani?
Huyu ni mwenye hapa anafaa hame leo.
Siko empty. Huyu hata kitu anabakisha ni curtain na carpet peke yake.
You will move out of this house.
Inavaa kule amemaliza kuhama. Maliza kuhama, huyu anataka kuingia kwa nyumba.
Sasa mbona uniambie uko na nyumba haya?
Na si nyumba iko, si ndio hii? Kwani wewe unaona hii ni nini? Hii unaona kama ni tank?
Hapana, wacha kwanza. Mimi nani anahama?
Na si ni wewe unafaa uhame. Kwani wewe mababa yako kwani tulisema namna gani?
Caretaker.
Amazing.
Mimi nilikuwa ndani unaongea na tenant, tunataka kuongea na Miss Yami.
Wewe
Mimi nyumba unatoka?
Mimi hii nyumba naishi na sibanduki.
No, hapana. Wewe tuliambiana lazima uhame. Kwa sababu hakuna vile unaweza kaa miezi 3 kama hujali. Sasa wewe ni landlord ama ni mtoto wake?
Kunja niko na uondo. Toka hapa nikwambie.
Nasema nini bro?
Kwambie ukiateka wetu anakuanga na ujinga sana.
Ah, kiateka Mjinga kabisa.
Mjinga. Ninaona meza stima ilikuwa imepotea.
Ah, stima imepotea.
Nini ni hapa tu Kenya, kwa Kenya mzima kwa nini plate?
Hadi mimi sina stima bro. Hiyo sina stima.
Vile tena kama akiambia watu sijui hii nyumba yako, nyumba ile namba 35, sijui sijaiona msichana hapo, sijui nini.
There is God.
Ndio nimekuja hapa nataka tuweke signatures. Nimetoa caretaker hapa.
Ukiateka mimi nataka
Tumtoe kabisa.
Ende
Kwa sababu
Will you keep quiet?
Kwa sababu hawezi kuwa tunazimiwa stima.
Si ndio na watu wengine kuna stima.
Wewe silichagua kutotumia tisu.
Si ndio?
Ukaamua utumie maji.
Ah, mimi maji na lazima nitumie.
Tena akuja akwambia ati venye unafaa uishi kwa plot zake.
Wewe ananipimia yangu au caretaker.
Bwana, mimi nataka wewe tumobilize wewe na hizi nyumba zote na zile zingine.
Si ndio?
Tuweke signature. Tumtoe kwa hii plot.
Ni kweli.
Mwingine.
Fanya
nini? Kwa caretaker ile siku ambayo umepika chapati ndiye anakuja kwako kugonga gonga.
Si ndio?
Amekula chapati aje na rent tumelipa kuota.
Sasa hadi anasikia wivu ni.
Anasikia wivu.
No level.
Ile siku umekuja na kamsichana, hiyo ndio siku utamiana. Lakini siku kwenye wezi wanakuja hapa, huwezi muona. Huwezi muona. Huwezi muona. Caretaker anafaa aende.
Huyo lazima.
Muriithi caretaker anafaa aende.
Anafaa aende.
Mbona wewe ni Msomali unaitwa Muriithi?
Ai, wa Mungu unajua jina yangu sasa.
Ndio ipatie nini?
Ah, lazima kwa unatafuta jina yako, jina yako.
Mimi nakwambia caretaker hapa ni mbaya. Huyo caretaker anafaa atolewe.
Si ndio?
Huyo caretaker ni mshenzi. Huyo caretaker
kabisa. Huyu hadi mimi nikimuona
Utakuta aje saa 4 ya usiku.
Unakumbuka time ya maandamano? Unakumbuka ile boy tulipata?
Gani huyo?
Unakumbuka hiyo time ya maandamano?
Boy gani?
Ile mwenye alituita huko kazi kwetu tunainua zile nini reject.
Yes, tamkumbuka. Maybe uniambia anakaa aje.
Alikuwa anakaa mrefu, ni brown skin. Anakaa tu ako na pesa. Anakaa tu hivi.
By the way nimemkumbuka.
Umemkumbuka? Unajua alienda akakufa?
Walai.
Eh.
Tembea, tembea, tembea bwana tembea. Zakayo ameshuka. Na wacha niwaambie, ni mimi nilifanya mpaka Zakayo akashuka kutoka kwenye mti.
Who are you?
Uongo.
Wewe ndio ulifanya Zakayo akashukisha cabinet.
Si ni mimi. Mko na shida gani gani?
This man.
Tuko na shida mingi huku.
Hebu
Pandanga ndege. After kupanda nikianza kuendesha inaanguka.
Wristwatch and cup of tea.
Ati umesema unapandanga ndege?
Nikiendesha inaanguka.
We just pray.
Inafaa ukuwe mjasiri kwa sababu gani? Bwana anakupenda. Watu wangapi hapa nje wanaendesha ndege na wakianguka wanakufa hawapatikani?
Hiyo ndege.
Unamaanisha ndege gani?
Aviator.
Unasema aviator ile yenye watu wanaendeshanga ile inaendanga. Sijui kama mshajua bro, mimi nilipata kazi kwa serikali.
Kazi gani hiyo? Hebu tuchambulie.
Mimi saa hii ndo nafanya kazi ya kuwekea serikali siri.
Siri?
Walai.
Kwani hamjaijua bro, mimi ndo naekea serikali siri?
Hebu tuambie siri moja, tuambie siri moja.
Mnataka kuomoka?
Kuomoka.
Oje, nikiwaambia tu siri moja hivi ya serikali, kila mtu hapa hivi lazima ataomoka.
Hebu tuambie, hebu tuambie Tuambie moja.
tu moja tu walai. Serikali.
Unajua serikali inakuanga na serikali.
Serikali.
Na hiyo siri ndio inafanyanga wanakuwa wakali.
Enyewe serikali ni kali.
Serikali ni kali.
Juu ni serikali.
Inafanya wamekuwa wakali.
Na that's why wanakuanga wakali kama wakadinali. Unacheki?
Msera kwa nikaa wise man ama ni
Wisdom. Yaani wisdom bro. Si mwaka iko karibu kuisha.
Bana.
Na kama mwaka iko karibu kuisha.
Mimi niko na idea yenye itaniomosha ni change my life the rest of my life.
Unajua ukiomoka tunaomoka.
Wewe mshaomoka. Wewe mshaomoka, ndio? Sisi mshaomoka.
Kweli.
Sasa unajua mwaka ikiisha kila mtu atavuka mwaka.
Ndio.
Si ndio? Lakini kama kuna watu wana ugumu wa kuvuka hii mwaka, Ni madem.
nani hao? Madem.
Unajua ni kwa nini madem watakuwa na ugumu wa kuvuka hii mwaka?
Kwa nini? Hebu tuchambue.
Kwa maboi, si mnakumbuka huyu Jonte?
Jonte
Jonte alivuka mimba ya nani? Ya Wambo juzi.
Azina meruka
15 foot.
Tulijeki?
Jump hiyo.
Si mlijeki? My Omonje, you are my better half.
How many times would they tell you?
You know why? Because when I'm full, they will call me foolish. With you, I better die.
Right here, man.
Because without you, I'm no more.
Photo.
Unajua unanimalizanga kusema kweli. Kwa sababu nikiwa na wewe hadi nakosa content ya kukuongelelea.
God have mercy upon us.
Nikuulizaje? Unaweza nipenda kweli nisipokuwa?
Ndio nakupenda.
Yesu.
Ndio maana nakupenda pia. Mimi nataka hii nchi niuze pesa zote nikuletee.
Uze Kenya.
Eh.
Jesus, Jesus, Jesus.
Because of the love that I have inside me, nataka nigawe kidogo nikupatie. Mali zangu zote ni zako. Mimi am poor. Let me be poor. Dry my own properties, let me give you.
Unajua nakupenda.
Unanipenda? I want to surprise you. Funga macho nikusurprise.
Okay.
Umefunga?
Hungry, sick.
Guess what? Usifungue.
Okay.
You are my one and the only Omonji.
This man.
Fungue macho.
Surprise. Nimekuletea mkate full cause sitaki nikukate bila mkate.
Mkate peke yake.
Come on. Usijali, maziwa tutapata kwa duka. Lakini wewe jua you and me. Sawa.
Naje mrembo. Msichana kuambia nini? Huyu jamaa unajua tu msichana uongo. Hajakudanganya.
Bro, niko serious hapa. Tulia.
Hajakudanganya.
Hajanidanganya, ananipenda.
Si peke yako analetanga warembo, analetanga warembo wengi hapa.
Shika mkate.
Ni hivyo, wacha mkate. Usimpatie mkate tu.
Wacha mimi niwapange, wacha mimi niwapange, mpate mkate yake. Chukua. Asilale njaa. Wewe twende tena na wewe.
Ona.
Wewe tulia. Sasa umezoea kudanganyana.
Sawa. Sasa unaniachaje mkate na nilikuwa nataka kwenda kumkata? Ama nikamkatie tu.
Wait a minute, let me finish the song, man. Wake up, stop sleeping before we lose this land. Sing again, Paradise Redemption.
Niaje pastor?
Sir.
Ah, niaje master?
Who you call master?
Oh. Mimi?
Who you call pastor? Who you call rasta man?
How many times would they
Ah,
Me chop up uno me basa pa blood clot.
Asiko na ubaya rasta.
Atafuta nini huko wewe?
Sijui kuna unaweza niambia direction ya kwenda Alfakar.
Mimi nikupatia direction ya kwenda Alfaki.
Hapana, si Alfakiu. Nasema Alfakar.
Mimi unaniona kama map.
Kuna club inaitwa Alfakar.
Mimi unaniona kama nduthi. Unakaa machua hapa badala uingie kwa simu yako utafute map nikuja kuuliza ulizia watu hapa ati nataka kwenda Alfaka.
Mafi, Mafi, Muskla.
Wewe utakuwa unaacha ujinga pia wewe. Tafuta kazi.
Mkoro sana.
Awe kwenda wewe.
Habari yako?
Ah, poa sana.
Oho, nilikuwa naulizia njia ya kwenda Savo.
Sasa shida manze, mimi hata mimi ni mgeni huyu. Anajaribu kuuliza huyu pastor, anataka kuniambia direction.
We are called pastor man. This is the final time you are one here. We are called pastor. Me chop up uno. Unataka kwenda Oh, Savo.
Savo.
Savo utaenda hivi, ukifika ile kona, utapiga hiyo kona utapata kiwanja fulani hapo watu hiyo wanacheza.
Naona tu nyumba kubwa hapo imeandikwa Savo.
Hii imeenda.
Yes.
Asante.
Na naona unaenda mechi.
Asante, asante.
Savo naye si inajulikana na hii maneno.
Asante, asante.
Ah, sawa, hakuna shida.
Mimi naunga yeye mkono.
Wari mando.
Your account is too low for this call.
Hebu niondoke.
Unakaa poa.
Asante.
Madam, hata huwezi jua kama ni salamu ama ni nini.
Niondokee, niondokee.
Unangoja nani hapa?
Unaweza niondokea?
Unaweza niita sniper.
Okay.
Can I take you out?
I don't do local men like you.
May God not allow them, make them kill.
I only do like Indian men. Watu wako na pesa, niondokee.
Sorry oh, sorry oh.
Mtu ambaye anataka kuongoza nchi yetu kama rais.
Oh, Esther.
Yeah.
Thank you very much. Nice to meet you.
Hi.
I don't worry. I know it's our first day to meet and I really appreciate. Unakaa vizuri sana.
Oh, thank you.
Anatafuta mrembo ambaye nataka nimwekeze kwa maisha yangu ili tuweze kujengana. Sijui if you are ready to spend my money.
I'm very much ready.
You know I have a lot of money. I don't know kama utaspend zote.
I'm ready.
I want to spoil you. Our first date, I will take you to Egypt. Uone zile mchongo za Farao.
Like serious?
Yeah, I will invest. Let me call one of my driver ndio atubebe, atupeleke in one of my ranch. We have fun.
Tando.
Because
Tando.
I say come forward. You are a big student, stop joking with me, eh? Okay, as we go on. Na nikiongea unafaa kuwa umepiga magoti kijana. Just kneel down.
Sasa mimi nimedu nini?
Kneel down, kneel down kijana. I say kneel down.
Nini mwalimu?
Kneel down. Kneel down. Yes, students. Yeah. Huh. And don't like the way this boy is misbehaving when I'm talking, okay? Are we together?
Mwalimu, mimi nimechoka kukaa chini juu. Naumia magoti jo.
Okay, stand up, boy. What is your name?
Tado.
Your real name? Is that your real name?
That's my real name, mwalimu.
Hiyo jina ni mbaya. Go wait for me in the staff room. Hiyo jina ni mbaya kijana. How can you afford such a name? And we have just opened the school. And I have told you about the cat. Now look what are you doing there. The boy with the red tie, come forward.
Wristwatch and cup of tea, oh, funny people. Today is Galavant.
Habari yako madam? Unaweza niambia njia ya kwenda Githurai North?
Here is God.
Ulikuwa unasema nini?
Unaniita?
Eh, nakuita wewe.
Kwani umechange your mind ama?
Ah, no. Nataka tu kukuambia direction ya kwenda Githurai North.
Eh? Oh, by the way nilikuwa nauliza hiyo direction ya kwenda Githurai North.
Yeah. Unapita hivi venye unaona venye tuko straight hivi.
Ehe.
Piga kona Ya utaenda your left.
Nipige kona. Ehe.
Uteremke.
Ehe.
After kuteremka, utapanda, utapata flyover hapo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo flyover hapo ndio Githurai North.
Ehe.
Sawa.
Oh.
Wewe hata hivyo nimejaribu hebu.
Eh? Nini?
Ni pesa.
Pesa?
Eh, pesa.
Pesa ya kufanya nini sasa?
Hello bro, kwa police station nimesema ni wapi?
Chai.
Nenda hapo niambie.
Here is God. Oh.
Wa? Hello bro.
Will you keep quiet?
Yo, hello.
How many times would they tell you?
Woza.
Ni aje bro?
Unasemaje?
Nataka unisaidie kidogo wazee.
Ah, sasa shida mimi si Red Cross.
Si story na Red Cross bro.
Unasemaje?
Nataka unisaidie. Mbona unakasirika? Kama uko mutsi baba.
Hapana, sasa wewe unaniambia sasa kusaidiwa.
Ah,
Na mimi mwenyewe mimi si shirika la Msalaba Nyekundu. Si wewe ukajisaidie bro, ama kama unataka kujisaidia bado unaweza kwa msituni.
Ni free.
Nataka unisaidie hivi, location ya police station ni wapi?
Ai, mimi manjege masanse wa kwende.
Wani
Kama mimi expect mimi manze mimi nikupatie location ya kuenda kwa masanse manjege. Ai.
Hivyo bro, kuna jamaa wamenishika kwa hiyo reli wakaninyang'anya simu. Nilikuwa naongea na simu wakaninyang'anya, walikuwa juu ya nduthi.
Usijali. Umefika kwangu.
Asante.
Washike mimi. Mimi wananiitanga Tadoski.
Tadoski, eh.
Skiski.
Siski.
Sasa mimi hata usiwele tu simu yako uone nikipigia chief sai.
Unapigia chief?
Chief anakuja penye mimi niko.
Hii imeenda.
Nimesema mfuate chief hivi.
Tena akisikia tu sauti yangu asikie nimemwambia, "Hey chief, ni Tadoski hapa." Twende, ndio hii gari. Ndio hii gari. Yaje?
Fiti sana.
Oh, ni wewe ndio tume request?
Naona mume request.
Ah, haina ngori.
Sawa sawa, ingieni.
Sasa ingia, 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 tuanze twende.
Ala.
Sawa, dere. Twende.
Lakini mbona wanaume wawili mwingie kwa gari mkae nyuma hata kama mme request?
Wewe tuende.
Hapana, hakuna mahali naenda mimi. Naenda aje na mbona mkae nyuma huko wanaume wawili? Si kiti iko hapa. Si kuje. Kuja ukae hapa nini customer.
Ai, si ni swali gani atuuliza?
Shida huyu jamaa ni gani?
Si shida, mbona wanaume wawili mkae nyuma huko?
Dere, si tumebook gari na ukatuambia unaweza tupeleka penye tunaenda.
Ndio mume request, sikatai, lakini mbona mrequest hata location mnaweka sijui kwa kichaka?
Tupeleke penye unatupeleka. Shida yako ni gani wewe?
Wapi kunaitwa Katina kama ugaga?
We are in a business trip.
Siwezi beba wanaume wawili kwa gari yangu.
Sasa
Mkae nyuma, najua mmenipangia nini?
Hakuna mtu anataka na wewe, ama unataka na wewe?
Na kana nikifanya naye nini?
Mbona wanaume wawili mkae nyuma peke yenu nyinyi?
Sisi ni brothers, lazima tukae pamoja, tuko na mashughuli mazee. Tupeleke.
Mimi hata nimeona venye tu mmekuja pale nikajua ni client wa shida. Huyu amekuja amevaa miwani.
Tuko biashara bwana.
Mbona huyo akuja kwa gari yangu akiwa amevaa miwani?
Kwanza hadi dirisha umeteremsha chini.
unataka nitoe
Hebu pandisha dirisha, tunataka kuenda bwana.
Nimekuwa na siku mbaya sana, nimebeba client akashuka kwa hii gari. So pia nyinyi msiniharibie siku.